Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sisi si watu cheap kwamba tuweze kununuliwa nunuliwa tu hivyo. Vijitu vyepesi vyepesi tu kwamba vikipewa pilau viweza kusema lolote. Sio sisi. Kama wapo wa kuwanunua ni wanasiasa, leo kasema hivi, kesho kanunuliwa kenda huku. Sitaki kusema ile maneno ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Siasa za nini hizo? Ana maneno yake wanayasema watu. Leo uko huku, leo wataka nini? Sasa sisi hatuko namna hiyo. Anayedhania kwamba sisi ni watu cheap, kwamba anaweza kutununua leo, unajua tukiwanunua wale tutapata kesho tutafanya. Sisi hatuko hivyo. Si mashehe ubwabwa sisi. Sidhania kwamba mashehe ubwabwa sio sisi. Ukitaka kutukulisha tutakulisha hata wewe. Kwa hatununuliki sisi. Tunazungumza haya dinan, kwa sababu ya dini na kuwazindua Waislamu wenzetu wasibabaishwe na wasidanganyike wakaona kwamba kuna mbadala wa amani. Mkikubali kuivunja amani na utulivu, kwamba amani gani bwana, watu wauliwa bwana, amani gani bwana, watu watekwa bwana. Kwa hiyo hii iondoke yote. Tusiende tena misikitini, watoto wasiende maskuli, wasiende madrasa, wasiende shule, watu wasiende sokoni, wasifungue maduka. Ndio? Haiwezekani. Sasa sisi kwa ule wingi wetu na uelewa wetu na maarifa makubwa tulionayo kwenye dini yetu na misingi imara ya dini yetu, tusimamie haya. Lugha yetu iwe sisi ni kuipalilia amani ya nchi na usalama wake na utulivu wake. Na mkiipoteza amani hii mtalaaniwa na vizazi vijavyo, kwa sababu kurudisha amani hii na utulivu, kuvunja amani ni jambo rahisi tu, lakini gharama ya kuirudisha amani haiwezi kufidiwa na yoyote katika sisi hapa.